Polisi huko Vihiga wanamzuilia mwanamume mwenye umri wa miaka 70 kwa tuhuma za kumnajisi mtoto wa miaka 12. Hii ni baada ya mtoto huyo kutoroka nyumbani kwao eneo la Hamisi kaunti ya Vihiga hadi makao ya watoto ya Kakamega kukwepa dhulma za kimapenzi aliyodai kutendewa na mshukiwa ambaye ni jirani yao. Aidha, mtoto huyo amesema alitoroka kwao baada ya babake mzazi kupuuza malalamishi yake. Polisi wanasema mshukiwa atafikishwa mahakamani.
Ndugu wangu pastor alinipigia simu ya kwamba wakati alikuwa anaregesha watoto shule, ilikuwa wakati wa kuregesha shule wenye walikuwa katika shelter pale. Hasa wakati alikuwa anaregesha shule ndio akakutana na hii vituko ya kwamba mtoto alikataa ya kwamba wesi akabaki pale, sababu alijua kila ambayo inatendekea. Sasa pastor akajaribu kuuliza, ndio akaeleza pastor kwamba anadhulumiwa na mzee wa miaka 70.
Defilement katika Vihiga County imekuwa juu sana, iko juu. Ni kesi kidogo tu ambazo zinafika police station na zinafika kotini, lakini nyingi zinaishia mashinani. Watu wanakaa wanasema mambo ishie nyumbani, na mtoto amedhulumiwa, wanalipa pesa alafu wananyamaza.
Dhulma dhidi ya watoto, awe ni kijana awe ni msichana, haistahili kamwe katika jamii. Manake unapoficha mambo kama hayo yanazidi kuenea katika eneo lingine na yanasambaratisha maisha ya yule mtoto. Mtoto huyu mdogo alitoroka nyumbani kwa sababu ya makali ya mzee, ambapo alimfanya kama mke kwa muda mrefu.